Kwa changamoto kubwa hapa unakutana na Dr. Kashapona ambaye ni mtaalamu wa tiba za asili mitishamba. Kwa changamoto zangu kubwa nimeweza kugundua vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakusaidia katika mwili wako na kutoa changamoto nyingi sana za magonjwa ambayo yanakuwa ni sugu na hatarishi zaidi. Changamoto ya kwanza ni kitu ambayo ndio inaitwa Kashapona. Unapozungumzia kitu inaitwa Kashapona, ninapozungumzia dawa yangu ni tiba yangu ambayo ina uwezo wa kutembea kwenye mwili wako na kutoa takataka na action zote za mwili wako, kutoa sumu pia. Na pia dawa yangu ina uwezo mkubwa sana wa kwenda kurefresh, kukuweka sawa na kuzibuazibua mirija inayokuwa imeziba. Kwa changamoto kubwa, kama unajikuta una changamoto ya mirija kuziba, afu changamoto kubwa unaambiwa umeishiwa nguvu za kiume, sio nguvu za kiume, ni changamoto ya mishipa ambayo inakuwa imekosa function yake bora na kwenda kuletea tatizo hilo ambao inakosa nguvu. Na ndio maana unapofikia kwenda kileleni, ume wako unakwenda kulala na kukosa nguvu tena kwenda kuinuka. Unapotumia dawa yangu hii Kashapona na dawa zangu nyingi, ambao kuna dawa yangu hii hapa, ambayo dawa yangu pia ni mchanganyiko wa miti saba ambao wanatumia kusafisha mwili, ambao unaposafisha mwili natumia kufagia kama takataka, mtu anayekuwa anafagia hivi, yani kama uwanja unavyokuwa unafagiwa. Unavyotumia hizi dawa zangu, na imani kabisa hii dawa yangu inafika hadi kwenye unyewe wa mwisho kabisa kwenye kucha na kwenda kufanya function zake na kuzibuazibua takataka na sumu ambazo umezitumia kwa njia ya chakula, kwa njia ya vinywaji, soda, bia na vinywaji vya aina yoyote ile. Kwa hiyo ndio Kashapona yangu ambao natumia kutoa magonjwa sugu zaidi na ya ajabu ajabu katika mwili wa binadamu. Unavyotumia hizi dawa zangu pia huwa nakuwa na changamoto nyingi sana ya dawa zangu, ambazo hizi dawa zangu pia natumia kwa mfumo mwingi sana, ambao hii dawa yangu ina changamoto kubwa sana pia, ambao hii kwa jina la wengi sana inaitwa Karibe Kantu, ambao pisi yake ndio hii hapa, ambao hii pisi yake inakuwa kama moyo, ambao hii dawa ina kazi kubwa sana kwa changamoto nyingi sana za binadamu, ambao changamoto kubwa sana unaweza ukawa kwenye mambo yako unafeli aina ya mambo mbalimbali. Pia una uwezo wa kuongea changamoto zako ambazo unakuwa unafeli, tunakupatia dawa yako kwa matumizi bora kabisa, ambao sisi unatupa changamoto zako na tunakuelekeza jinsi ya matumizi ya hii dawa ambayo ndio hii hapa. Unavyokutana na hii dawa pia ni dawa ambazo zinatafutwa pia, ambazo unavyokutana nazo hapa na kuwa nazo katika haya mazingira. Pia katika changamoto yangu mimi Kashapona nimeweza kutoa kisukari kwa kutumia dawa yangu ambayo iko hapa, ambayo dawa yangu inayokuwa inaisha ni dawa yangu ambayo nimetumia kutoa kisukari pia, ambayo kisukari mtu unavyokuja kwangu unaniambia ka kisukari pia na kwenda kutoa kwa haraka pia kwa mfumo wa dawa zangu hizi hapa. Ukifika kwa mazingira ya dawa zangu ambazo ziko kwenye kopo, kisukari kwa heli, na mwisho wa kisukari na kuwa nimeenda kumaliza kutumia dawa zangu ambazo ni za mitishamba, ambazo hizi dawa zangu zina mchanganyiko wa dawa ya miti kama saba. Hizi ni dawa ambazo nimetumia kwa mazingira mengi sana Mbeya, Makambako pia na Zambia pia nimetumia kutibu magonjwa kama hivyo kama kisukari. Pia bila kuchelewesha muda, kuna dawa yangu ambayo iko hapa, ambazo hizi dawa tunatumia kutoa takataka zote za mikosi. Hizi dawa ni kampuni moja pia, ambayo unavyotumia dawa zangu hizi, unavyotumia hizi dawa zangu pia natumia vitu vingi sana ambazo kwa changamoto nyingi sana unaweza ukawa na changamoto nyingi sana ambazo zinaweza zikawa zinakutesa, basi natumia vitu vyangu hivi ambavyo hatutumii uchawi. Tunaweka kabisa mbele ya watu, au sio, wanaenda kuona na matokeo ya dawa yangu bora kabisa ambayo iko hapa, ambayo ina uwezo mkubwa sana. Hii hapa. Hii ni dawa ambayo naitumia kuchanganya kwenye hii dawa, ambayo hii dawa inahitaji mwiba wa hii kitu, pia inahitaji shanga nyeupe, inahitaji harage jeupe, pia inahitaji nyoa la kuku mweupe. Ambao ukutana na hii kitu basi ukiletea hivyo vitu nakuwa nimeshamaliza. Shanga nyeupe, harage jeupe, nyoa la kuku mweupe, pia na hii mafuta, na hii hapa tunachanganya, basi changamoto nyingi sana nakuwa nimezipoteza kwa kutumia dawa yangu hii hapa. Changamoto nyingi zaidi unakuwa unazipata unavyokuwa unakutana na mimi katika mfumo wa dawa zangu. Pia na dawa zangu hii hapa, ambayo dawa pia nimetumia kufanya action nyingi sana ya kupita kwenye mwili wa binadamu. Pia dawa yangu ina madini aina ya magnesium ambayo ina mfumo wa nguvu mwilini pia. Kwa changamoto ya wanaume pia ambao walikuwa wameishiwa, yani mfumo wa mirija umeziba, tunavyotumia dawa yangu Kashapona hii inahusika pia na maji ambayo inaenda kuzibua changamoto. Unakuja ukuta unatembea kwa mfumo wako wewe huna uwezo, unafika kwa mke wako unaitwa mugambo.
Yaani una changamoto za kuwahi hata nyumbani kwa sababu changamoto yako ni mirija, una uwezo wa mashine yako ya kufunction vizuri. Unavyotumia hii na mfumo wangu hapa, basi naenda kuharibu hilo tatizo na kulirudisha linakaa sawa kabisa. Pia kwa changamoto kubwa ya watu ambao wanakuwa miguu inawauma, tunatumia miti yetu ambayo hili ni jani, ambayo jani ni bora kabisa, ambalo hili jani pia natumia kutoa fungus katika mwili wako, ambao kama kuna mwili wako una fungus, natumia hii jani ambayo kutoa. Pia kama una changamoto ya mwili kuuma, basi unatumia hii vitu unatoa na inakwenda kukandia zile sehemu ambazo zinakuwa zinauma. Ina maana kuanzia kwenye magoti, kama ni kuuma, basi unaenda kutoa vile vile kwa kutumia hii dawa yangu. Pia hapa na dawa nyingi sana. Mfumo wa dawa yangu hii hapa, unavyokuja mtu na pressure unaniambia ka pressure. Pia ni dawa ambayo inaisha, ambayo natumia kutibu sana watu ambao pia napoteza. Na maana ninavyotibu mimi nazipoteza hizo pressure na kuziondoa kabisa kwa mfumo wa dawa yangu. Pia kwa mfumo mkubwa zaidi na dawa yangu ambayo natumia kutibu kiuno, ambayo hii dawa yangu natumia kutibu kiuno, ambayo hii dawa unaitumia kwa kunywa, kwa kuchemsha na kunywa. Pia na dawa zangu ambazo unaweza ukazitumia pia kwa mfumo mwingi sana wa kujivukiza, hizo ni dawa za kiuno. Kama mtu amewekewa visindano, ana changamoto kubwa sana ya kuwekewa vimti kwenye kiuno au kurogwa, pia tunaenda kutoa huo mfumo kwa kutumia madawa yetu. Kwa sisi hatutumii uchawi, ila tunatumia dawa zetu kwa mfumo wa watu ambao wanaweza wakaangalia action za dakika 1 hadi 5 kwenda kutibu mwili wako. Dawa yangu hii hapa nitaiongelea, ambayo hii dawa yangu ambao wengi sana wanapenda kuitafuta, hii inaitwa Caribe Kantu, ambayo hii Caribe Kantu ina mfumo mwingi sana wa mwili wako pia. Hii dawa yetu pia tunavyoiweka katika mfumo wako wewe au unavyokuwa unaitumia hii dawa yako, kama una ofisi au na mazingira yoyote, au kuna watu wanapenda sana kukuchezea, au kuna vitu unakuwa una changamoto uviwezi, yani unatumia nguvu yani kukifanya hicho kitu, basi hii hapa inaenda kurahisisha na sio kiuchawi. Unaitumia hii hapa, unaiweka kwa changamoto ambazo mimi ninakuwa nakupa maelezo na kuelekeza, basi Caribe Kantu inaenda kufanya kazi yake kwa mfumo wa dakika 1 hadi 5. Ina maana hii hapa matumizi yake unaitumia tu, una uwezo wa kuing'ata kiaina, na nyingine una uwezo wa kuiweka sehemu ambayo unakuwa uko na mazingira, au kama kuna changamoto ambazo kuna watu wanakuwa wanakuchezea chezea basi na kukupa vitu fulani, unaweza ukatumia dawa yangu ambayo inaitwa Caribe Kantu, ambayo hii dawa yangu ni dawa ambayo imetafutwa pia, ambayo mpaka sasa hivi pia imepatikana, na kwa sasa hivi hizi dawa tunazo pia katika mfumo wa madawa yetu. Hii dawa tunaihusisha katika dawa zangu zenye nguvu nyingi. Sisi hatutumii dawa ambazo zinaweza zikaathiri watu, tunatumia dawa ambazo zinaweza zikasaidia mtu kwa muda wa dakika 1 hadi 5. Kwa changamoto ya dawa zangu zilizoko hapa, kama vidonda vya tumbo, unakuja unaniambia tu vidonda twa tumbo. Ukiniambia tu vidonda twa tumbo, basi nakwenda kututoa dakika 1 hadi 5. Kisukari kwangu unaniambia ka kisukari. Unavyoniambia ka kisukari, basi unanipa mukali ya kwenda kukatoa kwa kisukari kwa dakika 1, au kwa kutumia mfumo wa dawa zangu kwenda kufanya matumizi. Pia unavyokuwa na ka pressure kwangu unaniambia nina ka pressure pia. Kiuno pia unanizaraulia magonjwa kwa mfumo wa dawa zangu ambazo ziko hapa. Unaenda kunizaraulia ugonjwa afu naenda kutibu kwa haraka. Kwa hiyo kwa mfumo wa dawa zangu ambazo ndio Kashapona, kama walivyozoea kuniita Kashapona, mimi ndio Kashapona mwenyewe ambaye nina mfumo wa dawa zangu ambazo ziko bora kabisa, na kwa watu wengi niliowasaidia wameenda kuniita Kashapona. Kwa Kashapona system ni natural medicine ambayo ina uwezo wa kutibu na kutoa changamoto za takataka nyingi sana, kemikali, sumu nyingi kwa dakika 1 hadi 5, na kuweka mfumo wako wa mwili wako safi hapo hapo. Kwa changamoto kubwa, mimi ni mtaalamu ambaye nina uwezo wa kutibu mtu hapo hapo, papo kwa papo, sio kwenda nyumbani au upewe dawa wiki moja ndio uende kupona. Sisi hapa tuna uwezo wa kutibu ndani ya dakika 1 hadi 5 na ukaenda ukakaa sawa pia kwa mfumo wa dawa ambazo zinakuwepo ziko hapa. Kwa changamoto kubwa sana ndio hizo ambazo tunaongelea. Pia nimeshaiongelea hii dawa yangu kwa wale ambao wana masumbufu ya kiuno, pia hii dawa yangu itahusika sana kwenda kutoa changamoto hizo hapo. Nadhani kwa mfumo wa dawa zangu ni dawa zangu ambazo zinatambulika kabisa, ambazo hizi dawa zetu unavyokuona changamoto kama za kuloga, basi unanipigia mimi simu na kukupa information ya mazingira yetu, sisi tunasaidia. Ina maana kama mtu ana changamoto za kulogwa au kuchezewa mwili wake au familia yako kuwa na magonjwa, hela hazishikiki, wewe ni magonjwa kila siku, familia yako ni ya magonjwa, basi dawa zangu hizi zinaweza zikakusaidia na bila changamoto ya kuleta uchawi wowote na kukutibu mwili wako wote kwa dakika 1 hadi 5 kwa asilimia ya dawa zangu nyingi sana.
Kwa changamoto kubwa wana Mbeya wananiita Kashapona kwa sababu nimeshafanya changamoto nyingi sana za kutibu dakika 1 hadi 5 kila mazingira ninayokuwa naingia. Kwa na kila mazingira ambayo tunakuwa hatujafika, kwa sababu si ni mtaa kwa mtaa na mguu kwa mguu, basi tutafika mazingira hayo na kutoa tiba zangu hizi bora kabisa kwa mazingira yote ambayo unakuwa unatupa taarifa nje ya nchi na kila mazingira ambayo unaweza ukakuta mawasiliano yetu. Pia naweza nikazungumzia hii kitu. Hii kitu ni kitu ambayo tunaitumia kuchanganya, ambayo tunatumia kuchanganya kwenye mada yetu ambayo yako hapa, ambayo hii kitu pia ina nguvu sana, ambayo hii kitu jina lake kubwa sana. Unaposema hii kitu, wengi sana wanadai kuwa mwita unaweza ukafanyia changamoto zingine, lakini hii si kitu, hii inaitwa mwita, ambayo mwita sisi tunasema kuita. Tunaposema kuita, tunafanya kitu ambacho action kama ya kuita, ndio hii kitu ambayo iko humu. Kwa changamoto zangu nadhani nimezielezea vizuri kabisa, ambazo Kashapona tuko mitaani na tunafanya kazi zetu bora kabisa kama Kashapona na kwenda kuwapa changamoto nyingi sana binadamu. Na kwa changamoto za matumizi ya dawa za hospitali kemikali, pia ni watu ambao tumeleta afadhali zaidi hadi mazingira hayo na kwenda kutoa wagonjwa wengi sana kwa kutumia dawa zetu hizi hapa. Kwa changamoto nyingi sana, kitu yangu hii hapa itakwenda kufanya action nyingi sana ambayo unaweza ukaipata kila kona, kila sehemu unavyotafuta, pia unaweza ukaipata Caribe. Kwa mtu anayejua Caribe, nadhani kwa mtu ambaye yuko nje ya nchi pia unaweza ukajua vizuri dawa yangu ninayoelezea. Kwa watu ambao wako Nairobi, watu wako Zambia, pia watu wako mazingira kama ya Kenya, unapozungumzia kitu hii ambayo inaitwa Caribe Kantu. Caribe Kantu ni kitu ambayo inahitajika na watu wanaitafuta kwa asilimia kubwa sana, ndio hii hapa. Kwa changamoto mtu kama unakuwa hujui, ndio hii hapa ina mfumo kama moyo ambao ndani imekaa kama moyo pia, ambao hii ukicheki vizuri kwa umakini zaidi ndani imekaa kama moyo, ambao hii ndio Caribe yenyewe hapa imeshakatwa sasa. Hapa imekatwa na iko tayari, unaweza ukafanya matumizi.